Tawi la Mafinga hilo.
Inajulikana wewe ni mganga wa Simba. Leo vipi, kazi imeshindwa kufanyika au mlikuwa mnahitaji sare?
Tatizo ya leo sio mganga wala sio kamati za ufundi wala sio tatizo nini. Tatizo leo ni shida ni refari. Marefali walikuwa sita, wamechezesha game moja imewashinda. Sasa tunawauliza TFF, hao marefali wanawatoa wapi au wanaokotea wapi? Na kama wanapeleka kozi, ni kozi zipi ambazo wanafanya hao marefali? Wana uwezo gani kitaaluma? Inawashinda game ndogo kama hii ya leo. Tatizo ni nini? Hao marefali hata daraja la pili hawawezi kuchezesha, hawana uwezo huo. Refari kaja tuta mbili, tuta tatu kaziacha. Follow za kijingajinga anaziacha. Ina maana refari angekuwa yuko fair, huenda leo tulikuwa tuna goli hata sita. Sasa sisi hatushangilii kwa sababu tumechomoa hilo goli. Tunachoshangaa not hatushangilii, tunashangaa uwezo wa marefari waliowekwa na kamati leo.
Zungumziaje sasa msimu uliobaki?
Hatufurahi wala hatushangilii. Cha kwanza tunawashangaa marefari, hiyo cha kwanza. Alafu cha pili uwezo wa Yanga ni
Hamna kitu
hapa Tanzania sijawahi kuona timu mbovu kama Yanga. Mimi sijawahi kuona. Timu yao ni mbovu, ndio maana tumeweza kuchomoa hilo goli. Na refari angeongeza dakika 4 nyingine, wangekula sita hao.
Kwa kauli yako.
Wangekula sita. Hamna timu hapo, hakuna Lamine Moro wala Lamini Dar es Salaam, hakuna kitu.
wala nani, hakuna.
Hakuna kitu, ni matakataka.
Lakini ukiachana na lawama za kumdondoshea refari, kuna nafasi ambazo mmetengeneza zimeonekana nafasi za wazi. Mshambuliaji John Raphael Bocco amekosa nafasi za wazi kama mbili. Unazungumziaje kiwango hiki?
Siwezi kusema na kiwango kibovu. Wakati mwingine mpira ni bahati, wakati mwingine ni bahati, yes, wakati mwingine ni target. Kuna vitu vingi kwenye mpira. Lakini Bocco kukosa magoli ni sehemu ya mpira. Sasa washangae Yanga kurudishiwa goli la kuchomoa. Yaani washangae Yanga kufungwa goli la kusawazisha. Washangae wao sasa. Usimshangae Bocco amekosa goli mbili. Washangae Yanga wameruhusu goli dakika za mwisho. Ni uone sasa ubovu kwamba hata daraja la pili hawawezi.
Na ni kawaida yao kila siku. Ni kawaida yao sisi
Waambie
Yes.
tukiwafunga sisi.
tabia za kununua marefa waache.
Na mimi nakuhakikishia.
Kurudisha, umeelewa? Lakini wao sisi tukiwatangulia tukiwapiga 4, wale hawana uwezo wa kurudisha. Kwa hiyo ndio uamini kwamba
Nakwambiaje?
Unasikia?
timu yetu sisi tuna uwezo.
Tabia za kununua marefa waache.
Mimi nakuhakikishia mapepo ya Yanga kutoa draw ndio yameanza msimu huu.
Tabia za kununua marefa waache. Pila biliani mixa VPN limepigwa leo.
Ndio yameanza.
Pila biliani mixa VPN.
Yanga
Na watu wameona.
Mixa biliani nundu ya ngamia. Nundu ya ngamia tumelipiga leo. Hawaamini kilichotokea.
shangaa hawa marefali. Na labda nimalizie.
Sawa
Yanga wameingia kwenye ugonjwa wao. Wao wana ugonjwa wa miezi kama hii ikifika huwa wanaanza kutoa draw. Kwa wameshafikia ule ni kama pepo punda hivi au degedege fulani hivi. Naweza nikasema inaweza ikawa kama ugonjwa wa maluelue ule. Umewaanza, ni pepo lile. Kwa mpaka wamtafute labda mtu kama Apostle Mtalemu anaweza akatoa hilo pepo. Hilo ni demon. Kwa hiyo wanatakiwa wakaombewe. Nao wameanza msimu wao mbovu.
Sawa, bana brother, kumekuwa na story kadhaa kadhaa. Nimewasikia mashabiki wa Simba wanalalamika kwanza, wanasema sababu ya kwanza ni refa, lakini sababu ya pili wanasema Clatous Chota Chama ameuza mechi. Hapo zamani zamani hapo kulikuwa na tetesi za kwamba Chama anataka kusajiliwa Simba. Nimesikia wanalalamika sana Chama ameuza mechi, alicheza chini ya kiwango brother.
Hivi huyu anaoongea hivyo aliangalia mechi ya leo?
Mashabiki wa Simba kabisa kwa macho yangu.
Sasa tuna mashabiki ambao tunatofautiana. Kuna mashabiki maandazi, kuna wanachama wa Simba, kuna mashabiki wa Simba. Sasa mwanachama wa Simba ambao ameangalia game ya leo hawezi kuanza kulaumu Chama. Sasa hiyo game unaiangalia full time, alafu unasema Chama ameuza, ameuzeje hiyo mechi? Mechi ilikuwa tight, unasema Chama ameuza. Kauzeje? Refa ndo ameuza hiyo game. Referee ndo ameuza hiyo game. Kwa hiyo sisi tutadili na marefari welewa kokote waliko, tutadili nao.
Mnadili nao kwa njia gani?
Tutajua sisi, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ufundi Nyanda za Juu Kusini.
Leo ni tunguli kwanza.
Mimi ndajua.
Sawa, bana brother, mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo ambao unaonekana, sawa. Tumeona kwamba Simba kuna wachezaji wazuri wanajulikana, lakini pia Yanga kuna wachezaji wazuri wanajulikana. Nikupa nafasi ya kuchagua labda wachezaji wawili Yanga ambao umewakubali leo wameperform vizuri. Unamchagua nani?
Mimi nisiwe muongo. Mimi yani mimi kwangu sioni hamna kitu pale. Yaani mimi binafsi mimi sioni.
Hakuna mchezaji yote ya Yanga aliyokufurahisha?
Mimi kwangu namuona Chama. Haya mengine mimi sioni wala sielewi. Na naweza.
Kinamna moja au nyingine, ukiwa mtu mzima ukianza kumeza kidonge lazima uanze kumeza angalau vidonge viwili. Kwa hiyo hiyo ndio itaanzia dozi yetu ya chini kabisa, kuanzia 2 kwenda juu. Wale akina Dogo Onyango wale utawashangaa sana baadaye, yaani zaidi ya vile ulivyoona.
Zaidi ya hivi ulivyoona.
Kuna wachezaji ambao wapo Dar es Salaam Young Africans kama Tuisila Kisinda alionyesha kitu kizuri katika siku ya wananchi, haikuwa na doubt. Leo amekuja kuonyesha kitu ambacho kimewagharimu pia Simba, penalti ya Joash Onyango, kitu ambacho alikisababisha Tuisila Kisinda. Haiwatishi leo kuonekana Tuisila Kisinda kuperform na Faridi Musa kuonyesha kiwango kikubwa, haiwapi pressure nyinyi kama Simba?
Kwanza hii ni ligi brother. Sio kwamba kila siku atacheza Simba na Yanga, cha kwanza. Na wala haiwezi kunitisha kabisa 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 kwa upande wetu, kwa sababu Simba imejiandaa na ina mkakati thabiti kabisa wa kuchukua ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo ninachokuomba ufanye au tuseme uweke utulivu wa kujitosheleza, ifuatilie Simba Sports Club. Sawa, leo hii tumekutana na Yanga uwanja wa marehemu Mkapa. Sawa kaka, tutakuja kukutana naye tena. Hii leo hii tumekuja kuoa, tunasema shughuli tutakuja kuifanya wapi? Nyumbani kwetu. Tumekula magimbi hapa, nilishasema mwanzoni. Tumekula magimbi, haina tatizo, baba mkwe hatuna shida naye. Alichotulisha tumekula, lakini subirieni biriani nyumbani kwetu.
Kiwango cha Chama katika mechi zilizopita na mechi za kimataifa si kiwango kama alichokionyesha siku ya leo. Unamzungumziaje Chama wa leo?
Unahisi ame drop sana Chama?
Kuna baadhi ya watu wanasema Chama ameuza mechi.
Kwa mechi moja eti nikumvunjia heshima kwanza. Nikumvunjia heshima kumwambia ame drop Chama.
Okay.
Nikumvunjia heshima.
Labda tu niwaambieni kitu kimoja. Ule ni mpira brother. Sio kila siku unaweza kuwa uko fiti vile unavyofikiria. Sawa kaka? Lakini kwa kiwango cha Chama ambacho amekionyesha leo sio tatizo. Ni vitu vya kawaida tu vile. Hata huyo Messi pia si anakoseaga siku moja moja.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na Chama. Chama atabaki kuwa Simba. Huyo Chama unamsikia huyo, mkataba wake sasa hivi ninavyoongea nadhani siku mbili tatu mbele wewe mwenyewe utaandika kwenye TV yako au kwenye redio yako au nini, utasikia, yani wewe utaandika kabisa kwamba ameongeza miaka mingapi Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambao tunaendelea sasa hivi tunajiandaa na ligi ya kimataifa, sio hii ya nyumbani, tumeshamaliza kaka.
Blogu yake ya yule mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka. Hii tumeshamaliza hii.
Na
Zungumziaje sasa msimu uliobaki?
Hatufurahi wala hatushangilii. Cha kwanza tunawashangaa marefali, hiyo cha kwanza. Alafu cha pili uwezo wa Yanga ni
Hamna kitu zero.
hapa Tanzania sijawahi kuona timu mbovu kama Yanga. Mimi sijawahi kuona. Timu yao ni mbovu, ndio maana tumeweza kuchomoa hilo goli. Na refari angeongeza dakika 4 nyingine, wangekula sita hao.
Kwa kauli yako.
Wangekula sita. Hamna timu hapo, hakuna Lamine Moro wala Lamini Dar es Salaam, hakuna kitu.
Wala Mwamnyeto wala nani, hakuna.
Hakuna kitu, ni matakataka.
Lakini ukiachana na lawama za kumdondoshea refari, kuna nafasi ambazo mmetengeneza zimeonekana nafasi za wazi. Mshambuliaji John Raphael Bocco amekosa nafasi za wazi kama mbili. Unazungumziaje kiwango hiki?
Siwezi kusema na kiwango kibovu. Wakati mwingine mpira ni bahati, wakati mwingine ni bahati, yes, wakati mwingine ni target. Kuna vitu vingi kwenye mpira. Lakini Bocco kukosa magoli ni sehemu ya mpira. Sasa washangae Yanga kurudishiwa goli la kuchomoa. Yaani washangae Yanga kufungwa goli la kusawazisha. Washangae wao sasa. Usimshangae.
DX Cross.